Bwana uinuliwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakutukuza, ninasema wewe ni mwema, ninasema wewe ni mfalme, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kupewa sifa Bwana, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Nani aliye kama wewe mfalme? Nani aliye kama wewe mtakatifu? Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe Bwana. Ninakupa sifa Bwana, ninakupa utukufu Bwana, ninakupa heshima Bwana. Na kutangaza wewe ni Mungu, na kutangaza wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa zote, unastahili utukufu wote Bwana. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Watu wa Mungu waseme amina. Amen, amen. Mbarikiwa sana, naweza sogea viti vya mbele. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe siku ya leo tena, ingawaji umejawa na mvua tele na umeweza kufika. Mungu akubariki na Mungu akutendeke tende mema katika jina la Yesu. Siku ya jana kuna mambo kadhaa ambayo tuliweza omba nayo katika jina la Yesu, na tukaona ya kwamba tumebarikiwa kuwa na uzazi sana, tumebarikiwa kuongezeka mno, tumebarikiwa kuzidi kuwa wengi, na tumebarikiwa kuendelea kuongezeka nguvu, na tumebarikiwa kujawa na kukua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Bwana zinatuwezesha, zinatusababisha kufanya vizuri katika maisha. Basi twapaswa kuamini ya kwamba kwa ajili ya baraka za Bwana maishani mwangu nitafanya vizuri, nitaendelea vizuri na mambo yatakuwa sawa kwangu kwa sababu nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mungu tunapata ya kwamba kuna watu baada ya kubarikiwa walifanya vizuri sana. Baada ya kutamkiwa baraka walifanya vizuri. Baraka zilileta mabadiliko katika maisha yao. Baraka ziliwawezesha kuingia milango ambayo hawakukuwa wanaweza ingia. Baraka ziliwawezesha wakifanya chochote inafanikiwa. Baraka ziliwawezesha wakaweza kufikia kile ambacho walikuwa wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wamebarikiwa. Nasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njia nyingine ambayo wana wa Mungu wanafanya vizuri ni kwa sababu wamebarikiwa. Njia nyingine ambayo inasababisha unafanya vizuri ni kwa sababu umebarikiwa. Na ni vizuri kwa wewe kuamini ya kwamba nimebarikiwa katika jina la Yesu, nimebarikiwa katika jina la Yesu, na baraka hizi zinanisababisha kufanya vizuri, na baraka hizi zinanisababisha kuendelea vyema katika jina la Yesu. Sasa tunaona watu wa Mungu wamebarikiwa na maisha yao inaendelea vizuri katika jina la Yesu. Maandiko inasema Exodus chapter 1 verses 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri. Bwana asifiwe. Kukainuka mfalme mpya, kukainuka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho ingine itakayoinuka kwa sababu unafanya vizuri, natangaza uishinde katika jina la Yesu. Natangaza uishinde katika jina la Yesu. Kwa kuwa wana wa Mungu walikuwa wanafanya vizuri, ikainuka mamlaka ingine. Kila mamlaka ya kuinuka kinyume na maisha yako, kila mamlaka ya kuinuka kukuleta chini, kila mamlaka ya kuinuka kukufinyilia, kila mamlaka ya kuinuka kukuondoa, kila Ya kuinuka kukugandamiza, kila mamlaka ya kuinuka kwa sababu unafanya vizuri, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza asubuhi ya leo na kuombea, natangaza asubuhi ya leo na kuombea, natangaza asubuhi ya leo na kuombea, na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba mahala Bwana amekuweka, hakuna atakayefanikiwa kukutoa, hakuna atakayefanikiwa kukutoa, hakuna atakayefanikiwa kukutoa. Kila mamlaka ambayo imeinuka kinyume na biashara yako, kila mamlaka ambayo imeinuka kinyume na maisha yako, ili kukuleta chini, ili kukuangusha, ili kukuondoa, ninainuka na kutangaza asubuhi ya leo, haitafanikiwa kinyume nawe, haitafaulu kinyume nawe, haitafaulu katika jina la Yesu, haitafaulu katika jina la Yesu, haitafaulu katika jina la Yesu. Kila roho ambayo huinuka wakati unafanya vizuri, kila roho ambayo huinuka wakati unaendelea vizuri, kila roho ambayo huinuka wakati umeshika pesa, kila roho ambayo huinuka wakati mambo ni mazuri kwako, ili kuleta chini, ninatangaza itafaulu, ninatangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu. Kila mara unapoanza kufanya vizuri, ndio roho hii huinuka. Kila mara unaposhika pesa, ndio maroho huinuka. Kila mara unapoendelea vizuri, ndio maroho huinuka. Na kuombea ushinde, na kuombea ushinde, na kuombea ushinde, na kuombea ushinde katika jina la Yesu, na kuombea ushinde katika jina la Yesu. Ninatangaza asubuhi ya leo, kila mamlaka ambayo imeinuka kukurudisha chini haitafaulu, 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 haitafaulu. Kila mamlaka ambayo imeinuka kukuleta chini kiafya haitafaulu, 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 haitafaulu. Kila mamlaka ambayo imeinuka kukuleta chini kifedha, ninatangaza itafaulu, ninatangaza itafaulu, ninatangaza itafaulu. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo Yohana 12 ya kwamba walimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu ninashuhudia ukuu wa Bwana, ninashuhudia Yesu ni Kristo, ninashuhudia Yesu alifufuka. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kushinda kila roho ya kuinuka, natangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kushinda kila roho ya kuinuka kukuleta chini, kila roho ya kuinuka kunileta chini, natangaza kuishinda kwa jina la Yesu, natangaza kuishinda katika jina la Yesu. Kila roho ambayo imeinuliwa, kila roho ambayo imeinuka kinyume na huduma hii, katika jina la Yesu natangaza kwa damu ya Yesu nimewashinda, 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 kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka ya kuinuliwa kinyume na huduma hii, kila mamlaka ya kuinuliwa kinyume na huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na wamama wa huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na wazee wa huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na vijana wa huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na watoto wa huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na fedha za huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na maono ya huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na wageni katika huduma hii, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kwa damu ya Yesu nimeshinda, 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 kwa damu ya Yesu. Natangaza kushinda kila mamlaka ya kuinuka, kila utawala ya kuinuka, kila pepo wabaya wa kuinuka, kila nguvu ya kuinuka, kila mamlaka ya kuinuka, jeshi wabaya katika ulimwengu wa roho, natangaza kuwashinda kila falme ya kuinuka kinyume, Kuishinda, natangaza kuishinda chochote ambacho kimeinuliwa kinyume na huduma hii, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda. Atakapalasika ikateria kabarazanda ibarusakapalazaria rikabashanda rabazanda rikabashanda rabazanda ikatalabazanda riabazanda ikatalakababasika ibakasanda rabaza ikatalababusika ikatalakabazika ikatira kubasanda rabasaya ibarasakatalabasaya ibakasanda rabasaya ibarusia katalabasaya ikatalababa ikatariabasanda ibakasikeperezeria itarabasaka ibakashandarabazia ibakusalabasanda. Natangaza kushinda, natangaza kushinda kila mamlaka ya kuinuliwa katika juu kinyume na huduma hii. Natangaza kushinda, natangaza kushinda kila mamlaka ya kuinuka kinyume na ongezeko la huduma hii, kila mamlaka ya kuinuka ili huduma isiendelee. Natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda katika ulimwengu wa kiroho, natangaza kushinda katika ulimwengu wa kiroho, natangaza kuishinda katika ulimwengu wa kiroho, natangaza kushinda. Natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda. Yesu alipozaliwa, roho ya Farao, roho ya Herode, Herode aliinuka katika jina la Yesu. Maroho za kuinuka, maroho za kuinuka, natangaza kuwashinda, natangaza kuwashinda kila roho ya kuinuka kupambana na huduma hii, kila roho ya kuinuka kupambana watu huduma hii, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda kila roho za wivu za kuinuka kinyume na huduma hii, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda kila roho isiyotaka huduma hii, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda kila roho za kunena kinyume, natangaza kuzishinda, natangaza kuishinda, natangaza kushinda kila mwanadamu wa kuinuka kinyume na huduma hii, natangaza kumshinda, natangaza kumshinda, natangaza kumshinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza kushinda kila ambacho kimeinuliwa kinyume, natangaza kushinda kila ambacho kimeinuliwa kinyume na mikutano ya wiki, natangaza kushinda kila ambacho kimeinuliwa kinyume na mikutano ya Jumapili, natangaza kushinda kila ambacho kimewekwa kinyume na huduma hii, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda. Ninaiangusha, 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 ninaleta chini, ninaleta chini, ninaleta chini kila ambacho kimewekwa kinyume na huduma hii, ninaleta chini, ninaleta chini, ninaleta chini, ninaleta chini, ninaleta chini, ninaleta chini, ninaleta chini. Nainuka kinyume na kila ujanja, kila ujanja unaotumika kinyume na huduma hii, ninausambaratisha, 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 ninasambaratisha, ninainuka kinyume na kila ujanja kinyume na huduma hii, ninasimama kinyume na ujanja wako shetani, ninasimama kinyume na ila zako shetani, ninasimama kinyume nazo, hazitafanikiwa, hazitafanikiwa, hazitapenya, hazitapenya, hazitapenya. Arabashanda, Ikabashanda, Ikabashanda, Ikabarobosika. I declare victory in this city. I declare victory. I declare victory. Natangaza kuzidi kuendelea. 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 Natangaza kuendelea. Natangaza kuendelea. Natangaza kuendelea. Natangaza kuendelea. Natangaza Katika mji natangaza kuongezeka, katika mji natangaza kushinda, katika mji natangaza kushinda chochote kimewekwa kinyume na huduma hii, natangaza kushinda chochote kimewekwa kinyume na maisha yangu, natangaza kushinda. I declare victory, I declare victory through the blood of Jesus. I declare victory through the blood of Jesus. I declare victory in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty Balu Zakatila, Ikataraba, Ishanu Masanda, Imakatalika Silaburia, Imakatataraba Sika, Imakutalika Sila, Ibania Sikiterebe, Beketele Keteria, in the mighty name of Jesus. Natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda katika jina la Yesu. Kila ambacho kimewekwa kinyume, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kutembea kwa ushindi, natangaza kutembea katika ushindi. I walk in victory in the mighty name of Jesus. Tunatangaza kutembea katika ushindi, tunatangaza kutembea katika ushindi, tunatangaza kutembea katika ushindi, tunatangaza kutembea katika ushindi katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, inuka juu kwa miguu yako, inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante kwa ushindi, asante kwa ushindi. Mwambie Bwana asante kwa ushindi, asante kwa ushindi, kwa kile ambacho kimekuwa kikiinuliwa kukuweka chini, kila ambacho kimekuwa kikiinuka kukufinyilia chini, tangaza asante. Mwambie Bwana ni asante, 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 mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana nakushukuru kwa ushindi ambao umenipa kinyume na falme iliyoinuka kinyume nami, kinyume na roho iliyoinuka kinyume nami. Asante kwa kunisimamisha, asante kwa kuniendeleza, asante kwa kunithibitisha. Baba tunasema ni asante, Baba tunasema ni asante, Baba tunasema ni asante. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante Mfalme wa ajabu. Pokea sifa Baba. Pokea utukufu Mungu wa baraka, unastahili kuabudiwa Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana. Hakuna roho itakayoinuka itakayofanikiwa kutuzima, hakuna roho itakayoinuka itakayofanikiwa kukuzima, hakuna roho itakayoinuka itakayofanikiwa kukunyamazisha, hakuna roho itakayoinuka kunyamazisha maisha yako na ifaulu, kwa maana imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika kinyume nawe itakayofaulu. Imeandikwa itafaulu, imeandikwa itafaulu, imeandikwa itafaulu, imeandikwa itafaulu, imeandikwa itafaulu, imeandikwa itafaulu, inatangaza itafaulu, imeandikwa itafaulu. Chochote cha kuinuliwa kinyume, imeandikwa itafaulu, imeandikwa itafaulu katika jina la Yesu. Asante Mungu, utupee kushinda katika Kristo Yesu. Umetufanya zaidi ya mshindi, umetufanya washindi Baba, katika jina la Yesu tunatangaza kutembea katika ushindi katika jina la Yesu. Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante. Utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe mfalme wa amani. Ninakupa sifa Baba, ninakupa utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, sema amen. Oh, umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unapoendelea kuomba, zidi kutangaza, chochote kitainuka kunyamazisha biashara yako haitafaulu. Maana kila mara kwa Biblia ukisoma, wakati Mungu alitenda jambo kwa maisha ya mtu, kuna roho ambazo ziliinuka kumuzima. Bwana asifiwe. Pigana kabisa na utangaze, hakuna roho itakaofanikiwa kunizima. Kuna mambo yatainuliwa ya kukunyamazisha, ya kukuzima, ya kukutoa mahali Mungu amekuweka. Katana nazo. Bwana asifiwe. Huyu mfalme aliyeinuka asiyemjua Yusufu alikuwa amekuja kuwaondoa katika ile maisha Mungu amewapa, lakini Mungu atukuzwe aliyewafanikisha katika jina la Yesu.
Na hivyo nimeshukuru kuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo, ingawaji kumejawa na baridi na mvua kabisa. Mungu atukuzwe kwa upendo wako ulio mkubwa nao katika jina la Yesu. Na sasa tunataka kumtolea Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Asante kwa kutazama, hakikisha umeshare video hii hata na wewe, ili ukaweze kukua baraka katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.